Mikakati anuwai ya kutumia ipasavyo uchumi wa baharini kubadilisha maisha ikizidi kupangwa, wakazi kutoka kaunti za pwani wamezamia sekta hiyo kusaka tonge. Safari yangu ya kupatana na vikundi mbalimbali inaanzia kaunti ya Kilifi, ambako ninapatana na watunzaji wa mazingira wa mikoko wa Dabaso Creek. Wao hufanya shughuli mbalimbali ila kufadhili miradi ya utunzaji, wanakuza kaa ama ukipenda crab, ambao hutumika kama kitoweo katika mkahawa wao na hata nje kwa wapenzi wa nyama hiyo spesheli.
Tuliona kulikuwa na demand kubwa sana ya hii commodity ya crab, na kama sisi tulioanzisha wengi tulikuwa tunafanya kazi za hoteli, nikiwa mimi ni mmoja wapo, ni chef by profession, na kule mahali ambapo tulikuwa tunafanyia tuliona commodity hii ina upungufu sana, na sisi kwa sababu tuko kwa mazingira ya crab tukaona ni vizuri tuanzishe hii project ndio tu supply kule ambao demand iko na market ndio ilikuwa kidogo iko juu, lakini production hakuna.
Ninapanga safari nyingine na kumpata Francis Thoya ambaye anajivunia kumiliki mkahawa wa Sea Berry Snacks. Yeye huwatumia samaki kutengeneza vitafunio kama vile biskuti katika kile anachoita kuongeza thamani.
A biscuit ama tutasema kitafunio ama biscuit, a cookie. Na hii iko na uwezo mkubwa sana wa kusaidia wamama ambao ni wajawazito na watoto ambao wako chini ya miaka 5 na mtu yoyote yule ambaye anaishi kulingana na description ya kule hospitali.
Kwa mujibu wake, sekta hii bado haijaeleweka kikamilifu.
Tumezungumzia masuala ya blue economy sana. Na hili swala la blue economy, kusema ukweli, siamini kama kila mtu analielewa venye linaenda. Okay? Ni watu kidogo sana ndio ambao wameshajua. Nimejaribu kulisoma katika mtandaoni na nimejaribu kusukuma kwenda katika trainings fulani kutaka kujua ni nini kuhusu huu uchumi samawati, okay? Blue economy nafikiria kwa lugha ile ya kikwetu wengine walikuwa wanasema ni uchumi wa majini, but hilo jina majini likawa najaribu kuleta shida, lakini ikaonekana kwamba ikabainika itwe uchumi samawati. Na ni concept ambayo kusema ukweli watu lazima wajipange mapema. Wakati limeanza kufanyiwa kazi vizuri, tuwe tumejipanga. Kule baharini kuna kila kitu tunachotaka. Wale ambao wangependa kuendesha mashua huko baharini wajipange saizi. Wale ambao wangependa kufanya fishing wajipange saizi. Wale ambao wangependa kutengeneza vyombo vya baharini wajipange saizi, ili wakati limekuwa ni wazo, wakati limepata fedha ile ya kutosha, basi tusiachwe nyuma. Na ndio maana mimi naliadvocatea kwamba vijana wetu kwa sasa, wale ambao wangependa kusomea mambo ya baharini waende wasomee mambo hayo.
Kilomita 70 kutoka Kilifi tunakutana na Bwana Mohamed Abdalla Shekue ambaye huuza samaki kwa jumla katika eneo la Majengo. Yeye hutoa samaki eneo la Lamu na kuwasafirisha kwa lori kisha kuwauza kwa wanabiashara wadogo wadogo.
Unaonekana mzima kabisa kwa mkia hivyo na mkono wewe umesema kama
Huyo akikupata baharini akuache huyo. Barakuda na chewa.
Wale ambao fish wa sahihi. Hao wadogo tutauzia mamama na lakini wale wakubwa tuna masoko tunauza.
Soko wanachukua. Sasa tupate hiyo pia, tukipata wale mfano tukipata nini ya kuja kutoka, tukipata mafunzo mengine kwenda kufanya kama tuende kama safari, tulete wale ma investor. Kama mimi nikileta sasa, mimi niko na boti, niko na gari, ona niko na wavuvi.
Katika kaunti ya Voi, kikundi cha wanawake kimekuwa kikijihusisha na uuzaji wa samaki kutoka Mombasa kwa wakazi wa Voi. Kwa wote tulikutana nao katika safari hii, ilibainika kuwa walikuwa wamefaidi na mafunzo maalum ya uchumi wa baharini. Mpango huo ulioandaliwa na Jumuiya ya Kaunti za Pwani, Shirika la Umoja wa Ulaya, Shirika la Kijerumani la GIZ na Shirika la Ukuzaji wa Biashara la Sote ulikuwa umewawezesha kufahamu mengi kuhusu uchumi wa baharini.
Lakini baada ya Bwana Katema kwenda kwa hii mradi ya Blue Economy tumefaidika, kwa sababu tumeona hata zaidi ya kwenda huko Mombasa, tuanze sisi wenyewe vidimbu vyetu. Na ndio maana tumeanza, tulikuwa tumeanza mbeleni vidimbu viwili, maji yakatupungukia, tukaacha. Lakini alipoenda huko tena tukapata hiyo motisha, tukaanza tena. Tukasema wacha tuende.
Baadhi yao, mafunzo haya yalikuwa yamebadilisha njia ya kufanya biashara ya uchumi wa baharini. Hii ni kuanzia kwa uelewa wa masuala hayo, kuongeza thamani ya bidhaa zinazotokana na sekta hiyo, pamoja na kuwatafutia soko la wazi.
EU na GIZ tunawashukuru kwa kuleta mradi kama hii kwa natives huko nyumbani, si Mombasa tu. Hata tunaomba wakati mwingine hizo ofisi zisongee karibu na sisi, kwa sababu zikija hapa ndio zitaona vikundi vingi pengine havikuwa vimepata hii maneno kwa mtandao, lakini sasa wataona na macho.